Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla sijaongea chochote katika yale ninayotaka kuyaongea, naomba wote kwa pamoja, mimi na wewe, tuweze kumsikiliza kijana mmoja hapa ambaye anajionyesha wazi kwamba yupo kwa ajili ya kazi maalum ya uchawa. Kutokana na vile anavyoongea, kutokana na yale anayoyaongea, yanaonyesha dhahiri kwamba huyu yuko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa naomba tumsikilize walau kwa dakika moja, afu mimi nitarejea kuongea na wewe kwa dakika chache. Amen.
Tatizo la ndugu yetu Polepole, njaa inamsumbua na kinachomchanganya hivi sasa, kwa sababu ujumbe wa kuteuliwa unaishia muda si mrefu. Anajua wazi kwamba nikiendelea hapa nikaonekana mi bado niko hivi, miaka inayokuja nitakuja kuachwa, nitapata wapi chakula? Sasa ngoja nianze kuropoka ropoka, nionekane mimi ni shujaa, ili angalau upande wa pili wanione mimi ni mtu. Kwa nini hakuitenda haki huko alikokuwa? Jibu ni kwamba yeye bado ni mbabaishaji tu, anatafuta ulaji. Angekuwa kweli ni mtenda haki, ameshapata nafasi ndani ya serikali, alilazimika atende haki. Kilichompelekea kwenda kuandika waraka wa kijinga, waraka usiokuwa na akili kwa mteuzi wake, kipindi anateuliwa, aliyemteua alimwandika mitandaoni. Mimi nathibitisha huyu ndugu yangu ni mnafiki namba moja. Huyu ndio aliyekuwa anawasifia viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu leo anaanza kuwaponda viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Jibu ni nini? Njaa inamsumbua. Watu waliokula, watu waliovimbiwa wameanza sasa, yani vyakula vimeshaanza kuwalevya. Jibu ni nani? Ni huyu Polepole.
Yeah. Nadhani umemsikia ama tumemsikia wote kwa pamoja yale aliyoyaongea. Mimi swali langu la kwanza kabisa ambalo nataka nimuulize huyu kijana ambaye ameamua ajipambanue kwa matendo, sio kwa maneno, kwa matendo kuwa chawa, kwa sababu hizo kazi ndizo wanazozifanya machawa. Mimi nataka nimuulize swali moja kwamba kama Humphrey Polepole angekuwa na njaa hivi angeweza kuachia kazi ya ubalozi? Kama Humphrey Polepole ingekuwa ni njaa inayomsumbua hivi angediriki kuandika barua ya kuacha kazi, wakati usiku na mchana kuna watu ambao wanatafuta ajira, wanatafuta kazi, wapate walau nafasi kama hiyo? Humphrey Polepole alichokataa, amekataa kuwa chawa. Humphrey Polepole amekataa kuwa chawa kama wewe. Yaani yeye ameamua asimame na haki, asimame na ukweli. Kwa ameona ni bora apoteze cheo lakini abaki na utu. Ni bora aache malupulupu yote anayoyapata katika kazi aliyokuwa akifanya, abaki na utu, abaki na msimamo wa kutetea utu na ubinadamu katika taifa lake la Tanzania, abaki kuwa mzalendo. Huyo ndo mzalendo wa kweli, huyo ndo mcha Mungu, kwa sababu sio mtu ambaye anasifia sifia kwa kila kitu. Pale ambapo panaonekana pana dhuluma, pana ubaya, pana uonevu, anaamua aongee. Hivi kati ya Humphrey Polepole na huyu kijana ambaye anamshambulia Humphrey Polepole, ni upi ambaye njaa inamsumbua? Kwa sababu mimi ninachokiona, huyu kijana maneno yote anayoongea kuendelea kusifia hata katika ubaya, yani yeye haoni ubaya ambao unaendelea juu ya taifa hili, hauoni ubaya, ila yupo kuwakabili tu wenye haki. Alafu jambo lingine ambalo limenishangaza sana hadi nikasema kwamba kwa kweli Mungu awasaidie sana hawa chawa wa Tanzania. Unajua unapoongea unajiangalia unavyoongea, umetoka wapi na unaenda wapi katika maongezi yako. Mwanzoni ameanza kumshambulia Humphrey Polepole, njaa inamsumbua, njaa inamsumbua, afu mwishoni anakuja kumalizia. Unajua mtu kishiba ukifanya sasa, huyu mtu umetoka unamsema kwamba njaa inamsumbua, afu mwishoni unakuja unasema ameshiba. Huyu mtu kishiba ndio maana anafanya. Sasa unabaki unajiuliza, mbona unaleta mkanganyiko? Kwa sababu maneno yako hayaeleweki yako upande gani, kwenye njaa, kwenye kushiba. Na niwaambie nyie vijana ambao ni chawa, najua ni njaa tu ambazo zinawasumbua, zinawasumbua hapa mjini. Unatamani uongee sana, upige pige pepele pepele, ili na wewe waje wakukumbuke wale ambao unawapigia Promo hizi ili waje wakukumbuke katika ufalme wao, wakuweke mahali fulani, waone kazi ulioifanya ya uchawa umeifanya kweli kweli, umeifanya sawasawa. Sasa watu kama hawa hatuwezi tukawaacha wakaendelea kuongea hata yale maneno yasiyofaa. Tukiwaacha wakiendelea kuongea watu kama hawa, wanaweza wakabadili hata ukweli ambao ulikuwa ukiendelea katika jamii ukaonekana ni uongo. Wana uwezo wa kubadilisha upepo, hata kama kuna ukweli fulani wakawaaminisha watu kwa uongo, na kazi yao hiyo ya uchawa ambayo inakuwa nyuma na sapoti kubwa sana ikaonekana ndo kazi njema. Sasa watu kama hawa, kama watu wa Mungu ambao tumewekwa katika taifa la Tanzania kama walinzi, sawa sawa na maandiko yanavyosema kwamba katika Ezekieli 3 kuanzia mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kama mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Umuonapo mtu mbaya akitenda mabaya, usipomwambia yule mtu akifa katika ubaya wake, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwambia akikataa kuacha ule ubaya, akifa damu yake itakuwa juu yake. Sasa mimi kama mlinzi siwezi nikaacha upotofu kama huu ukiwa unaendelea katika jamii, alafu mimi nikakaa kimya, najua damu itakuja itajike mikononi mwangu. Sasa watu kama hawa ambao wanajaribu kuchafua ukweli, kubadilisha uhalisia na kuweka kuwa uongo, lazima tuwaweke sawa. Hiyo ndo kazi ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yupo kwa ajili ya ulinzi wa jamii aliyopo, wa taifa alilopo. Yupo kwa ajili ya kulinda ili jamii anayoishi ibaki salama, ili mtazamo wa watu kuhusiana na haki na ubinadamu na Mungu ubaki salama. Sasa mimi niwaambie kwamba Humphrey Polepole ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu mwenye uelewa sahihi, anajua nini anachokifanya, ana hofu ya Mungu. Kwa sababu mtu mwenye hofu ya Mungu, cheo hakina nguvu, pesa hizi hazina nguvu, hawezi kula rushwa yoyote. Yeye anachotaka ni haki itawale Tanzania, utu na ubinadamu uweze kutawala, kiwe ndo kipaumbele cha kila Mtanzania. Huyo mtu mwenye haki ndivyo alivyo, kwa anakuwa radhi kupoteza cheo chake, fedha zake na hata uhai wake ili tu haki isimame. Lakini mtu ambaye ni chawa hayuko tayari kupoteza ulaji, hayuko tayari kupoteza maisha yake. Yaani yeye yuko tayari kutetea chochote. Hata wakisema watu wote wale mavi, yeye atasema ndo sawa, kiongozi amesema kuna kusudi zuri kwenye mavi huko. Sasa vijana kama nyie huwa mnakuwa na mwisho mbaya sana, mgumu sana. Jifunzeni kwa watu ambao wamejaribu kuwa machawa, yalipowakuta ya kuwakuta, jamii ikaanza kuambia endelea basi kujifariji, waje wakufariji wale uliokuwa unawapigia debe, waje wasimame na wewe uliokuwa unawapigia debe. Mbona lia? Si tulipokuwa tunalia, wewe mbona ulikuwa unaona kawaida tu? Si tulikuwa nadhani hauwezi ukakutwa na mabaya, hauwezi ukakutwa na magumu, tulijua ni wewe umefika. Sasa saizi unalia nini? Nenda kwa wale uliokuwa unawapigia debe, waje wakufariji. Sasa maisha kama hayo sio mazuri, misho yenu inakuwa mibaya. Utu kabisa kabisa ni kutetea, yani ucha Mungu kabisa kabisa ni kuwa na utu na ubinadamu. Uwe na utu na ubinadamu, usiangalie kitisho cha aliyeko juu yako, ila angalia, je, kuna usawa katika jamii inayoishi? Kuna yeyote anayelia? Kama kuna mtu analia, simama na yule anayelia, ujue analia kwa sababu gani? Kwa sababu yule anayelia ni wewe, ni wewe. Likimpata yule, usipotilia maanani, litakuja likupate na wewe, ndipo utakuja uone kwamba kumbe kulikuwa kuna sababu yoyote ya kusimama na yule anayelia, kama maandiko yanavyosema kwamba lieni pamoja nao wanaolia. Maandiko hajakosea, hajakosea. Wanadamu tusijisahau, duniani sisi ni wapitaji. Uchawa hautawasaidia chochote. Amen.